Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Mtume na Nabii Petro Bika Yandandwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza habari ya Roho Mtakatifu.
Leo nataka kuwa surprise waumini wangu ya kwamba nitasimama mwenyewe mlangoni kupokea waumini na kuwapeleka kanisani moja kwa moja.
Hebu tusome Yeremia pale. Tumalizie hapo. Yeremia 33 ule mstari wa 3. Haleluya.
Kawaida mashemasi ndio wanafanya kazi hii, lakini Yesu Kristo ametufundisha unyenyekevu.
Tuone kwamba je, Mungu alikuwa anamwambia nini Yeremia? Na Yeremia ilitakiwa afanye nini?
Aliye juu na ajishushe awe chini, na anayejiona ni mkubwa basi awe mdogo.
Haleluya. Nazungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu na utendakazi. Lakini nikasema ili Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako, lazima uwe kiherehere, uwe kipaumbele, yaani uwe zaidi na zaidi.
Hii ni mfumo wa kibibilia na huu ni mpango kabisa wa Mungu kwa watumishi wa Mungu kunyenyekea. Na ndio maana kuna wakati hata Yesu aliwaosha miguu mitume wake, na hii inaashiria kwamba ni kwa jinsi gani ninavyowapenda waumini wangu na watoto wangu.
Haleluya. Kumtafuta Roho Mtakatifu kama vile unavyotafuta pesa ya kununua chakula, ndipo anavyotaka umtafute.
Na leo naonyesha mfano kwamba leo nitawapokea mizigo yao na nitawapeleka ndani ya madhabahu au ndani ya kanisa na kuandalia mahali pa kukaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako yatabadilika kadri wewe unavyomtafuta Mungu. Maisha yako yatakwenda sawasawa unavyotaka kadri wewe unavyomtafuta Mungu.
Hebu tembea pamoja nami niangalie jinsi ninavyofanya hii.
Haleluya.
Nafikiri itakufunza hata wewe kama mtumishi wa Mungu, na itakufunza ni kwa jinsi gani watumishi wa Mungu natakiwa tuwapende sana watoto wetu tunaowalea.
Haleluya. Biashara yako haikubadilishi, pesa zako hazikubadilishi, umaarufu wako hautakubadilisha. Haleluya. Isipokuwa Roho wa Mungu ndiye anayeweza kukubadilisha wewe, na ndiyo atakupa hata hizo pesa na mali na vitu vyote.
Si mara zote watoto wakunyenyekee, lakini kuna wakati baba unataka kuwa mnyenyekevu pia kwa watoto wako, kwa sababu ni shamba langu ambalo Bwana amenipatia, kwa lazima nililinde, nilichunge na nilitazame vizuri.
Haleluya. Pasipo yeye, pasipo neno, hakiwezi kufanyika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho inatenda kazi ndani yako. Kwa jiulize.
Twende pamoja.